Vyombo vya habari vya hapa Tanzania, ITV wako pale, Azam TV, TBC na TV online zote za Tanga. Poli yuko pale na members wake kutoka Thinkers Production. Wazee mnatisha sana.
Five Brothers Entertainment.
Haya,
Jojojo.
Five Brothers Entertainment.
Jojojo ndo anajaza mchanga sasa hivi kutoka Mkwakwani Basketball. Ametoka Jojojo anaingia Tatu. Ehe, Tatu sasa.
Anaconda.
Ndio. Shughuli sasa, shughuli imeanza.
mechi ya kwanza hiyo,
Shughuli imeanza. Lede lede.
moto umewaka,
Ehe.
moto ushawaka.
Haya sasa. This is where the competition 20.
Lede ni nini?
Tunakwambia Five Brothers. Ehe.
Bibi kasema lede ni nini?
Ametoka Danga anaingia Adija.
Atija.
Sasa sijui Adija.
Wewe
Ehe. Anaitwa Adija, ametoka Adija anaingia
spidi ni kubwa,
anaitwa Lima. Anaitwa Aisha Nyoro sasa.
amewekwa mtukati
Aisha Nyoro kutoka Mkwakwani Basketball. Jamani, hii kumbuka ni ile final sasa
ya Rede Competition 2020.
ambao tunamtafuta mshindi wa kwanza na wa pili, wa tatu na wa nne tayari wameshacheza. Aisha Nyoro wewe.
Haya, game imekwiva.
Kabisa.
Mchezo wa raundi ya kwanza wa fainali, Coastal Lady dhidi ya Mkwakwani Basketball.
Papa Fololo. Ndio. Anaitwa Aisha Nyoro kutoka Mkwakwani Basket. Hapo ni Mkwakwani Basket na Coastal Lady. Mistari.
Haya, mchezo umeanza.
Wamekwenda kuzinga Mkwakwani Basketball. Wanaojaza mchanga sasa hivi ni Coastal Lady. Anaitwa jezi nambari 5 mgongoni, anaitwa 15, anaitwa Fatuma. Jezi nambari 15 mgongoni anaitwa Fatuma. Ametoka Fatuma. Jezi nambari 2 anaitwa bado nani?
Game inaendelea.
Jezi nambari 9 anaitwa Mwanaidi.
Game inaendelea.
Mwanaidi.
Hii ni Rede Competition 2020.
Mwanaidi. Ametoka Mwanaidi, jezi
Mwamuzi anasema haya, raundi ya kwanza hiyo, mchezo wa fainali Rede Competition 2020.
Salama. Salama, jezi nambari 8. Mkwakwani Basket.
Mkwakwani Basketball dhidi ya Coastal Ladies.
Haya.
Coastal Ladies wanataka kujibu mapigo kwa kuka.
Salama.
Inapigwa,
Salama.
inapigwa.
Salama. Piga kelele kwa salama yake.
Nyama. Na mwenyekiti ndio atakula nyama,
Mwenye kisu kikali ndiye mla nyama leo.
ndio atakula nyama. Sasa mjitahidi leo.
Haya, bibi kasema lede ni
Piga kelele kwa bibi yake.
kwa Tanga yuko pale.
Yuko mkurugenzi wa Tanga Women Gala, Madam Auntie Latifa kutoka pale AA Shaoza
Haya, mchezo unaendelea. Wenyewe anasema acha kipigwe.
kabisa.
Mchezo unaendelea.
Auntie Latifa kashtuka.
Hiyo ilikuwa ni heshima ya draw ya Rede Competition 2020.
Auntie Latifa kashtuka, kaona vipi tena, mbona babu? Ehe. Mchezo unaendelea sasa. Wewe ndo mwenye mamlaka makubwa sana ya hizi TV online kutoka hapa Tanga, lakini pia kutoka Coastal Lady. Lede lede. Mmeliona mjaliona? Haya, sawa. Tunaendelea sasa. Salama ndo huyo hapo. Jezi nambari 8 mgongoni.
Tuzingatie mistari.
Kabisa. Ndio.
Tuzingatie mistari.
Ya Rede Competition.
Jojicho kutoka Mkwakwani Basket. Ehe. Anaitwa Dija kutoka Mkwakwani Basket. Haya sasa Danga huyo hapo.
Ni mchezo wa fainali huu.
Anaitwa Danga. Ndio. Anaitwa Danga kutoka Mkwakwani Basket. Wazingaji kuweni makini na mistari. Wazingaji kuweni makini na mistari. Piga kelele kwa Danga yake. Ehe, Danga sasa huyo kutoka Mkwakwani Basket
Mechi tafu ya fainali.
kabisa.
We.
Hey.
We.
Hey. Haya sasa hapo ni Mkwakwani Basket na Coastal Lady kama mnavyoona, na hii ndio ile finali sasa. This is Five Brothers ndio ambao wameandaa kitu. Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana?
Tusogee katikati, sogea katikati, sogea katikati.
Asante sana kwa Five Brothers, hawataweza kweli.
Bado kinapigwa, bado kinapigwa.
Ehe, kabisa.
DJ Moko, power ya mic iongezeke kidogo, hali tete.
Ongeza, ongeza mic, ongeza mic Moko.
Bado kinapigwa.
Anaitwa Farida,
Lede.
bado hawako na kazi.
Watu wameroa.
Lede lede, bibi kasema lede ni kuna nini tena?
Makofi, makofi. Aha.
Lakini pia asante kwa wote ambao wameweza kufanikisha Rede Competition. Wote twende twende, tuko makini sana. Juma Uwezo anahakikisha matukio mazima yanasukumwa pale kwenye ile media ya Five Brothers Entertainment. Moko.
Kwa Salama Mohamed kutoka Coastal Lady takupokea kikombe cha heshima na pesa taslim shilingi 15,000 kafuta jasho kwa ajili ya uhodari wake ambao ameuonyesha kwenye Rede Competition. Na zawadi hii itatolewa na mkurugenzi wa Tanga Women Gala, dada yetu Latifa Shehoza. Karibu Salama, kila mtu ameona shughuli yake huyu. Tugeukie hivi kwa ajili ya picha. Haya, mzigo umo. Dada amehakikisha mzigo umo. Kifuta jasho hicho, lakini na kikombe chako cha heshima kama mchezaji ambaye umetuonyesha maajabu makubwa kwenye mchezo wa fainali. Kila mtu ameona alikuwa akizinda huyu. Mungu amecheza leo mchezo wa fainali, amecheza vizuri, na katika michezo ambayo amecheza aliweza kujitengenezea alama ambazo zimesababisha Rede Competition 2020 kumpa nafasi yeye kuwa mfungaji bora wa mashindano ya Rede Competition kutokana na alama ambazo alizipata licha ya hali yake. Na yeye atapokea hundi kutoka NMB Bank ya shilingi ndio. Haya, meneja ameniambia funga baba, lakini atapokea kikombe pia cha heshima, na zawadi hii inakwenda kwa mwanadada Aisha Saidi kutoka Mkwakwani Basketball. DJ, let's go. Karibu branch manager
Napenda unapocheza rede my dear mama.
Aisha, Aisha, Aisha.
Napenda unapocheza rede my dear mama.
Wewe.
Napenda unapocheza rede my dear mama.
Haya, asante, asante. Haya. Mama karibu. Karibu. Karibu.
Rede rede.
Ya, kwa niaba ya NMB Tanga, sisi tumemzawadia best score shilingi 100,000 kama mnavyoona cheki hapa.
Kwa mshindi wa 4.
Pita pita kwa minada, nimeona jinsi kali na beni mama.
Team Daba hawa kutokea Amboni wanakabidhiwa zawadi ya mshindi wa 4, kifuta jasho 40,000, halikadhalika na zawadi zile. Haya, asema nina nguvu nitazibeba we. Certificate ya ushiriki, soda carton moja, lakini bila kusahau ngano kilo 10, mafuta lita 6 na soda carton moja. Mzee wangu Bawaziri, karibu huwazawadie hawa Magomeni Queens. Makofi kwa ajili ya Magomeni Queens, Magomeni Queens.
Hapa sauti ya Konde Boy Jeshi. Konde Boy. Mwambie ni dada yenu hajanibomoa, eti badala ya kujenga na bomoa. Mwambie ni dada yenu hajanibomoa,
Haya, asante, asante.
badala ya kujenga na
Hao ni Magomeni Queens. Wakina dada hawa tunataka wakawa wajasiriamali, waepukane na mambo ambayo hayapendezi katika jamii. DJ.
Mtafute, mtafute, mtafuta kucheza naye, mtafute, mtafuta kuruka naye, weka mtafute, mtafuta kucheza naye, mtafute, mtafuta kuruka naye. Kata kata wanangu unachukua pale, kata kata na mane unachukua kule.
Haya, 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 haya. Kuvalishwa medali hizo za heshima, medali za silver. Haya, mtasogea kwa hapo. Hawa ndio washindi wa pili wa mashindano ya Rede Competition kwa mwaka 2020. Wamecheza game nzuri, wamecheza game yenye ushindani, na kama umeifuatilia game yao wamelose kwa alama 7 tu kuwafanya kuwa washindi. Haya, kapteni sasa pokea kifuta jasho shilingi 100,000, lakini pia pokea ngano kilo 10, mafuta lita 6, carton moja ya soda. Mambo ya katakate, mambo yakakae vizuri. Haya, mshindi wa pili wa Rede Competition ni Coastal Lady na wanachukua zawadi zao. DJ, hebu waburudishe hawa kutoka Mwakidila tuone yaliyomo yamo.
Kata kata na mane unachukua kule, unakata kata na mane unachukua kule, unakata kata na tamu unachukua pale, kata kata na mane unachukua pale.
Halo, halo. Au usiku kidogo. Habari za jioni mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa Nasoro Makau, ni mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment. Kampuni ya Five Brothers Entertainment ndio waandaaji wa mashindano ya Rede kutoka mwaka 2017 mpaka leo 2020. Mashindano haya, huu ni msimu wa 4 sasa mfululizo. Yalianzia mwaka 2017 mpaka leo ni 2020. Kwanza kabisa nizipongeze timu zote 9 ambazo zimeweza kushiriki mashindano haya ya Rede. Lakini vile vile niwashukuru wadhamini wa hisani wote waliotuunga mkono katika kufanikisha mashindano haya. Lakini vile vile niwashukuru wakazi wa Tanga wote ambao wamejitokeza kwa wingi katika kushuhudia mtanange wa fainali kati ya Coast Lady na Mkwakwani Basket. Lakini vile vile nitakuwa ni mkosefu wa fadhila kama sikuwashukuru waandishi wa habari. Waandishi wa habari ndio wameweza kufanya hadhira yote hii ikaweza kufika, kwa sababu wao ndio wameweza kufanya Message ikaweza kufika na watu kujua leo Mkwakwani kuna nini. Kombe hili limeweza kulindwa na watu 12. Toka limeingia kombe hili ilibidi hawa mabouncer wamelala nalo kwa ajili ya usalama wa kombe hili. Lakini vile vile washindi watakabidhiwa kombe hili katika hadhara hii, na ahadi zote zile ambazo ziliweza kutangazwa ndizo ambazo zimetolewa. Nisiwe mwongeaji sana, nadhani huu ni muda mwafaka sasa wa kuweza kumtoa mwari na kuweza kumkabidhi au kuwakabidhi washindi wa Rede Competition 2020.
Makofi kwa mkurugenzi wa Five Brothers Entertainment. Haya, asante, asante. Hapa niliogopa mzee angeweza kusema CCM oye. Haya, ogopa hapa. Hebu tumpongeze baba, baba. Ababa huyo. Ababa huyo. Ababa huyo baba. Hilo. Mabibi na mabwana, washindi wa kwanza wa Rede Competition mwaka 2020. Piga kelele kwa Mkwakwani Basket. DJ.
Basi twende na muda kudanganya, mtafute madanganya, tena muda kudanganya, mtafute madanganya, muda kudanganya, mtafute madanganya, tena muda kudanganya, mtafute madanganya, muda kudanganya.
Asante, asante, asante. Mkurugenzi na wageni wote tujumuike kwa pamoja. Hii ndio picha muhimu kuliko picha zote, kikosa mwakani. Kwa hiyo tutatokea hivi, tutavaa medali, kisha team captain ndio atakabidhiwa ndoo ile. Haya, anavisha medali hii. Safi kabisa. Medali ya pili Salim Bawaziri anamvisha bibi Aisha. Aisha kwa medali hiyo. Haya, haya, haya. Ya tatu Danga mwenyewe mwenye masobiso yake. Pa mchezo ni branch manager NMB anavisha medali ile. Mwenyekiti wa vijana saizi yake Hadija, sobiso moja goli moja, anabaguliwa atak tab atak shida na watu. Haya, huyo mwenye kazi yake mama wa Misamba ama katoka Gwanzu vile. Haya, medali nyingine hiyo hiza kutoka Five Brothers mvisha Aisha Nyoro, hodari wa kunyaka mipira ya juu etisha. Lakini team captain Jojujo anavishwa medali yake, mama wa upako, anasema kazi na sala au vipi masela Jojujo. Haya, baada ya kuvalishwa medali hizi, mshindi wa kwanza yeye atapata pesa taslim, lakini pia ataweza kupatiwa ngano kilo 25, mafuta lita 10, carton moja ya kinywaji, lakini pia atakabidhiwa kombe hili lenye thamani. Kama mnakumbuka Rede Competition misimu iliyopita, lile kombe halipo tena, mkurugenzi akafanya uagizi wa ndoo mpya na imeletwa kwa ulinzi wa kutosha. Sasa kombe hili ni rasmi, linatakiwa kukabidhiwa kwa vijana hawa wa Mkwakwani Basketball, na kombe hili watakaa nalo kwa siku 14. Siku 14, kisha ulinzi huu utalifuata huko huko liliko, litarudi Five Brothers kwa ajili ya kugombaniwa tena. Kwa hiyo mtakaa nalo kwa siku 14. Mkilichukua mara tatu la kwenu, ulinzi wa kuondoka nalo. Sawa, wameomba na ulinzi wa kuondoka nalo. Zawadi ya kombe la mashindano ya Rede Competition kwa mwaka 2020. Ulinzi upo, ulinzi upo. Haya, hizi shangwe unazozisikia wenyewe wasema panapo na zumbe litazuka jambo tu. Tanga Woman Gala wamemzawadia mshiriki mdogo kabisa zawadi ya shilingi 50,000 pesa taslim. Hapa hapa. Huyu hapa. Na zawadi hii itatolewa na Abbas Makau. Anasema Makau.
Sababu mshiriki mdogo anapewa na bosi mdogo. Haya, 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 asante DJ. Pesa taslim anakabidhi bosi mdogo Abbas Nasor Makau, bosi mdogo, mchezaji mdogo. Mpaka atakulia shehe. Haya, mpela. Haya, anapokea shilingi 50,000 pesa taslim. Haya, kama mshiriki mdogo na amecheza mechi ya fainali. Amecheza mara tatu fainali huyu. Akiwa hivi hivi anakuwa tu. Hongera sana. Utapokea pesa taslim shilingi 150,000, lakini utapokea certificate ya heshima kwa ushiriki. Certificate hiyo ya heshima naona zimejaa kabati ya ushiriki. Jojujo mama wa upako. Ngano kilo 25. Mkipika mniite na kazi ya baba. Ngano kilo 25. Anakauzia kebe gani? Haya, anakabidhiwa mafuta lita 10. Haya. Haya. Ashanyoro. Maziwa. Haya. Timu zote zilizocheza fainali bado hawajanywa maziwa kutoka Tanga Fresh. Kwa hiyo baada ya hapa muone Bwana Othman Marambo ili mnywe maziwa. Sawa eh? Haya, sasa zawadi ya kombe linakabidhiwa kwa mshindi wa kwanza wa Rede Competition 2020. Ladies and gentlemen, mkurugenzi kabidhiwa kombe hilo kwa uzuri. Sijui nikae kwa wapi huko eh? Haya. Tayari kombe linakabidhiwa kwa mkurugenzi wa Five Brothers. Kombe linakabidhiwa kwa mkurugenzi wa Five Brothers na analipokea kwa uzuri. Team captain wa Mkwakwani Basketball anasogea taratibu. Kombe hili linakabidhiwa kwa ishara ya kwamba Mkwakwani Basketball Rede Competition 2020 ndio washindi wa mashindano haya, na anapokea kombe hili na ataliamsha juu kwa ishara ya kudhihirisha wao ndio washindi, kwamba ni namba 1 kwenye Rede Competition. Haya, kombe linakabidhiwa sasa kwa team captain, analikamata kwa mikono miwili na mkurugenzi anamkabidhi Chochucho captain kombe hilo. Tayari picha zimepatikana. Haya, kombe linainuliwa juu. Mkwakwani Basketball washindi wa Rede Competition 2020. Piga kelele. DJ, let's go.